Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'da, amma ba'd. Ndugu wapendwa watazamaji, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu, Allah akuhifadhi. Kama sote tunavyofahamu ya kuwa tuko katika misimu ya mivua, hakuna mtu asiyejua jambo kama hili ya kwamba sote tuko katika misimu ya mivua. Ndugu mpendwa, Allah akuhifadhi. Dini yetu tukufu, walillahi alhamd, imetueleza, imetufundisha mambo mengi. Hakuna kitu ambacho kwamba kilichoacha isipokuwa kimetufundisha. Kwa nini kusema hivi, ndugu yangu mpendwa unayenitizama? Kama nilivyotangulia kwa awali ya kusema ya kwamba tuko katika misimu ya mvua. Vile vile tufahamu ya kwamba pamoja na kwamba tuko katika misimu ya mvua, Bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alitufundisha baadhi ya mambo ambayo kwamba twatakiwa tuwe ni wenye kuyafanya pindi mvua inapokuwa ni yenye kunyesha. Ndiyo hichi kikao chetu cha leo nikapendelea tuipe unwan inayosema ma yustahabu fi'luhu idha nazala al-matar, mambo ambayo kwamba yanayopendekeza kuyafanya pindi mvua inaponyesha. Ni mambo gani ambayo kwamba tunatakiwa tuwe ni wenye kuyafanya pindi mvua inapokuwa ni yenye kunyesha? Lakini kabla kuyataja, ndugu mpendwa unanitizama, Allah akuhifadhi, tufahamu ya kwamba sote hapa duniani ambao kwamba tuko na uhai, yote yanasababishwa na maji, nikimaanisha ya kwamba kila kilichoko katika ardhi kama hii ambacho kwamba kina uhai, huu uhai umetokamana na maji, tukimaanisha ya kwamba mvua ni moja katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala aliyowaneemesha waja wake ili wawe ni wenye kuishi kupitia na maji kama haya. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, waja'alna min alma'i kulla shay'in hayy afala yu'minun, na tukajalia kwa maji kila kilicho hai, je, hawaamini? Allah subhanahu wa ta'ala atueleza ya kwamba kila kitu ambacho kwamba kina uhai kinatokamana na maji. Tumejalia kwamba haya maji ndiyo uhai wa kila kitu. Akasema afala yu'minun, je, hawaamini watu kama hawa? Asema Imamu al-Baghawi kuitafsiri aya kama hii akasema, wa ahyayna bilma'i alladhi yanzilu minas samai kulla shay'in hayy, na tumeuhisha kutokamana na haya maji ambayo kwamba yanayoteremka mbinguni kila kitu kilicho hai. Bimaana Allah subhanahu wa ta'ala ameiteremsha hii mvua kuijalia kwamba ndiyo uhai wa wale ambao kwamba wako katika ardhi kama hii. Akaendelea kusema min alhayawan, kutokamana na wanyama. Bimaana wanyama kama hawa hawawezi kuishi pasi na maji. Wanyama wanaishi kutokamana na maji. Kukikosekana maji, wanyama wanakuwa ni wenye kufariki, kama tunavyoona katika sehemu mbalimbali kama vile bara la Afrika.
Katika kijiji cha Godoma hakuna cha kuliwa kilichosalia kwa wanyama na wanadamu. Hata maji yaliyotarajia kuyapata Guyo yamekauka. Hali imekuwa hivi kuanzia Januari, na hapa Ibrahim Adan anatutembeza katika eneo hili lenye vichaka vikavu ambapo mifugo wake waliosalia wanajikinga makali ya jua. Alikuwa na ng'ombe 60, sasa ni hawa wanne pekee waliosalia.
Wacha hiyo, kama huyo unafika wiki moja kitu kupata ile ngamia hakuna. Watu mwenyewe ya kukufa we karibu, hakuna kukula watu. Hali ya watu ni hatari sana.
Huku akituonyesha mizoga ya mifugo wake wa hivi punde zaidi kuanguka na kufariki kwa njaa na kiu, anawasilishwa na kutupwa hapa. Kwa siku nzuri sokoni, ng'ombe huyu angemletea mfugaji kima cha shilingi 60,000, lakini leo hata ndururu hawezi.
Na sehemu kama za Turkana, jinsi gani wanyama wanakuwa ni wenye kufariki. Kwa sababu gani? Kwa ukosefu wa maji, ukame ambao kwamba unaopatikana katika sehemu kama zile. Ndio Imamu al-Baghawi akatuambia ya kwamba kila kitu ambacho kwamba kina uhai kinahitaji maji. Akaendelea kusema wayadkhulu fihi nabat wa shajara, na vile vile pia inaingia mimea na miti, akimaanisha ya kwamba mimea na miti hayawezi kuwa ikiwa hakuna maji. Kupatikane maji ndiyo mimea yapate uhai, ndiyo miti yawe ni yenye kupata uhai. Mvua ikikatika, miti, mimea, wanyama na hata binadamu pia watakuwa ni wenye kukosa uhai. Waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, na tukajalia kwa maji kila kilicho hai, kila kilicho hai. Tumejaliwa kila ambacho kwamba kiko hai katika ulimwengu kama huu kimejaliwa maji. Akasema wa annahu sababu lihayati kulla shay'in, na hayo maji, hiyo mvua inayoteremka ni sababu ya uhai wa kila kilichoko katika ardhi kama hii. Walmufassirun yaqulun, na wafasiri wasema anna kulla shay'in hayy, kwamba kila kitu ambacho kwamba kiko hai katika ulimwengu kama huu kina uhai, basi fahuwa makhluq min alma, kimeumbwa kutokamana na maji. Kila kitu ambacho kwamba kiko hai katika ulimwengu kama huu bila shaka kinakuwa au kitakuwa kimeumbwa kutokamana na maji, kama aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, wallahu khalaqa kulla dabbatin min ma'i, Allah subhanahu wa ta'ala ameumba kila mnyama kutokamana na maji. Kila mnyama ameumbwa kutokamana na maji. Kukikosekana maji, wanyama wanakuwa pia ni wenye kukosekana. Kukikosekana maji, vilivyoko hai pia vinakuwa ni vyenye kukosekana. Ndugu yangu mpendwa mtazamaji, neema ya mvua, wallahi laiti tutataka tuzitaje neema zake, hatui ni wenye kuzimaliza neema kama hizi. Alhasil ni kwamba neema ya mvua inapokuwa ni yenye kuteremka, basi vitu vingi vinakuwa ni vyenye kupata uhai, kama hadithi iliyopokewa na Abi Hurairah radhiyallahu anhu asema, qultu ya Rasulullah. Abu Huraira radhi za Allah zimfikie, na hakuna asiyemjua Abu Huraira, ni sahaba ambaye kwamba aliyepokea hadithi nyingi kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa jina lake kamili ni Abdurrahman bin Sakhari ad-Dawsi. Hili ndiyo jina lake kamili. Asema Abu Huraira, qultu ya Rasulullah, nilisema ewe Mtume wa Allah, inni idha raaituka, mimi ninapokuona wewe. Maana Abu Huraira radhiyallahu anhu anapokuwa ni mwenye kumuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, asema tabat nafsi, Hupata utulivu nafsi yangu. Subhanallah, mapenzi ya masahaba kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam jinsi yalivyo. Amwambia kwamba ninapokuwa ni mwenye kukuona, basi nafsi yangu upata utulivu. Wakarrat aini, na macho yangu yanakuwa ni yenye kuburudika. Faambini, baada ya kumweleza Abu Huraira maneno kama haya, kumwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi ninapokuona basi nafsi yangu inakuwa ni yenye kupata utulivu na macho yangu yanakuwa ni yenye kuburudika. Kinyume na sisi, nafsi zetu zinapata utulivu kwa mambo ya maasi. Utaona mtu haoni raha mpaka awe ni mwenye kusikiliza miziki, asema mimi nikishasikiza tu miziki, moyo wangu wapata utulivu. Au macho yake hayapati kuburudika ikiwa hatoangalia mambo ya haramu, asema mimi nikishaangalia mambo fulani basi macho yangu yanakuwa ni yenye kuburudika. Kinyume na masahaba ridwanullahi alayhi, asema akimwona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam moyo wake hupata utulivu na macho yake huburudika kwa kumwona habibuna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Basi akamwambia faambiini an kulli shay'in, basi niambie mimi kuhusu kila kitu. Abu Huraira amwambia Bwana Mtume Muhammad, niambie mimi kuhusu kila kitu. Faqal, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia, kullu shay'in, kila kitu, kullu shay'in, kila kitu, khulika min ma'in, kimeumbwa kutokamana na maji. Abu Huraira radhiyallahu anhu baada ya kumwambia kwamba niambie mimi kuhusu kila kitu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia hakika ya kila kitu kimeumbwa kutokamana na maji, akimaanisha ya kwamba kukikosekana maji, kukikosekana mvua, basi uhai wa binadamu unakuwa ni wenye kupotea, uhai wa wanyama unakuwa ni wenye kupotea, uhai wa miti na mimea yote yanakuwa ni yenye kufa kukikosekana maji. Ndio akasema inna kulla shay'in khuliqa min ma, kila kitu kimeumbwa kutokamana na maji. Qal, akasema Abu Huraira radhiyallahu anhu, qultu, nikasema kumwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambini an amrin idha akhadhtu bihi dakhaltu aljanna, niambie mimi jambo ambalo kwamba nitakapolifanya litaniingiza mimi peponi. Qal, akasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, afshi salam, peana salam, tolea salam, toleaneni salam. Unapokuwa ni mwenye kumwamkua Muislamu mwenzako, ni moja mwa sababu ya kuingia peponi. Na kama tunavyojua kwamba salamu ina fadhila kubwa, ndio pale siku moja kwa haraka haraka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa ameketi na masahaba, anakuwa ni wenye kuwawaidhi, akaingia sahaba mmoja akasema assalamu alaikum. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaijibu salamu kama ile, kisha akamwambia ashara. Akaja sahaba wa pili akasema assalamu alaikum wa rahmatullahi. Bwana Mtume akaitikia salamu ile akamwambia 20. Akaja na watatu akasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bwana Mtume akaijibu salamu kama ile akamwambia 30. Basi masahaba ridwanullahi alayhi wakashangazwa na jambo kama lile. Kwa nini aliyekuja wa kwanza ulimwambia 10, wa pili ukamwambia 20 na watatu ukamwambia 30? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema yule wa kwanza ana ujira wa 10, bimaana ana thawabu 10, wa pili ana thawabu 20 na watatu ana thawabu 30, kwa sababu wa kwanza alisema assalamu alaikum peke yake. Bimaana unapomwambia ndugu yako Muislam assalamu alaikum uko na thawabu 10. Wa pili aliposema assalamu alaikum wa rahmatullahi Bimaana pale utakuwa uko na thawabu 20, na utakapokuwa ni mwenye kuikamilisha salamu kama ile, basi utakuwa ni mwenye kupata thawabu 30. Hii ni changamoto kwa wale ambao kwamba wanaopenda kufupisha salamu. Kimwona mwenzake ambaye assalamu alaikum, tabaan hatusemi kwamba haifai, ni jambo la juzu, lakini aula ukitaka kupata thawabu nyingi uikamilishe salamu kama ile, ili uwe ni mwenye kuingia katika kundi la sahaba kama huyu watatu aliambiwa 30. Tukiingia katika mazungumzo yetu ya Abu Huraira radhiyallahu anhu alipomuuliza Bwana Mtume, niambie mimi jambo ambalo kwamba nitakapolifanya litaniingiza peponi. Bwana Mtume akamwambia, la kwanza ni afshi salam, peana salam. Na la pili akamwambia wa at'imi ta'am, na wewe ni mwenye kulisha maskini, lisha maskini. Unapomwona maskini watakiwa uwe ni mwenye kumlisha, sio kama leo hii maskini wamejazana mabarabarani, wamejazana vibarazani, hakuna wa kuangalia. Na si kwamba watu hawana, wako nazo, ila ni ubakhili ambao kwamba walioko nao. Unapokuwa ni mwenye kulisha muhitaji, mwenye kuhitaji, basi ni moja mwa sababu ya kuingia peponi. Wasilil arham, na unganisha kizazi. Usitete na ndugu yako, usitete na babako, usitete na mamako, usitete na jamaa yako wa karibu. Unga kizazi ni moja mwa sababu ya kuingia peponi. Leo tunaona ni wangapi wanakata undugu. Ukiuliza sababu unapata kwamba ni masala ya urathi. Kama mimi mwenyewe nishawahi katika pilka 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 zangu, harakati zangu za kuendesha tuktuk, nilipata abiria, nilimtoa ofisi ya Mombasa County, anambia nipeleke sehemu fulani. Pale ndani ya tuktuk akawa ni mwenye kunieleza, bwana, niko na ndugu yangu amekata undugu na mimi. Nikamuuliza kisa na maana nini? Akasema ni urathi. Urathi unafanya mtu anakuwa ni mwenye kukata undugu, na hili ni jambo ambalo kwamba limetapakaa sana. Ndugu wanakuwa ni wenye kuteta, kisa na maana ukiuliza ni urathi. Ama wengine wanateta kwa sababu ndogo ndogo, pengine huyu amenitukana, huyu amenipiga, huyu amenifanya vipi, wakawa ni wenye kukatana undugu. Wasilil arham, unga kizazi. Unapokuwa ni mwenye kuunga kizazi ni moja mwa kuingia peponi. Akasema waqumil layl wannasu niyam, amka usiku hali ya kuwa watu wamelala. Bimaana amka usiku, tawadha vizuri kama alivyofundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mlekee Mola wako subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa watu wamelala, wewe nyanyuka, muelekee Allah subhanahu wa ta'ala, uwe ni mwenye kuswali. Thumma adkhulil jannata bisalam, kisha ingia peponi kwa salam. Subhanallah. Mambo kama haya manne, ndugu yangu Muislam, ameambiwa Abu Hurairah radhiyallahu anhu, lakini pia ni funzo, ni maelezo, ni maelekezo kwetu sisi ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunapokuwa ni wenye kupeana salamu, tukawa tunaunga kizazi, tunalisha maskini, tunaamka usiku kuswali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni miongoni mwa sababu za kuingia peponi. Ndugu yangu mtazamaji, hadithi kama hii au athar kama hii ya Abu Hurairah radhiyallahu anhu katika mahalu shahid ambayo kwamba alikuwa tupataka ni pale alipomuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, niambie mimi kuhusu kila kitu. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, kullu shay'in khulika min ma, kila kitu kimeumbwa kutokamana na maji. Ndio tukasema ndugu yangu mpendwa unanitizama hapo awali ya kwamba maji ni miongoni mwa sababu za kuwa na uhai katika ulimwengu kama huu. Kukikosekana maji, bila shaka uhai unakuwa ni wenye kukosekana. Ndio akasema kila kitu kimeumbwa kutokamana na maji kama haya. Na tunaposema hivi hatumaanishi kwamba sisi tumeumbwa kwa maji, la.
Sote twafahamu binadamu wameumbwa kutokamana na udongo, lakini tunaposema kwamba tumeumbwa na maji, bimaana twaishi kwa sababu ya maji. Tukikosa maji, basi maisha kutakuwa hakuna. Ndugu yangu mpendwa mtazamaji, mambo ambayo kwamba yatupendekeza sisi kuyafanya pindi mvua inapokuwa ni yenye kunyesha ni mambo gani? Kabla ya kuyataja hayo mambo, tunataka tufikirie, tutaje baadhi ya mambo ambayo kwamba ni mazingatio ambayo kwamba tunayapata kutokamana na mvua kama hii. Al-umuru alladhi yajibu alaina an natafakkar, mambo ambayo kwamba ni wajibu kwetu sisi kuyatafakari pindi mvua inapokuwa ni yenye kunyesha. Tusiwe ni wenye tu kufurahi, mvua yanyesha. Lazim an natafakkar, ni lazima sisi tuwe ni wenye kufikiria. Kufikiria mambo gani? Jambo la kwanza, alaina an natafakkar biqudrati llahi wa adhamati llahi subhanallah. Mvua inapokuwa ni yenye kunyesha, ndugu mpendwa mtazamaji, Allah akuhifadhi, twatakiwa tupate mazingatio, tufikirie uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala na ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala ala inzali al-matar, kwa kule kuiteremsha mvua kama ile. Mvua inaponyesha, twatakiwa tuzingatie, tufikirie hii mvua imekuja kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, mvua imekuja kwa nguvu za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna Allah ta'ala huwa wahdahu alqadiru ala inzali alghaith, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni yeye peke yake ambaye kwamba ana uwezo wa kuiteremsha mvua kama hii. Hakuna mwingine ambaye kwamba anao uwezo wa kuiteremsha mvua kama hii isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kinyume na wale ambao kwamba wanaosema kwamba kila kitu kinakuwa ni tilqaia, inakuwa ni nature, yani kila kitu chajipeleka chenyewe. Ikiingia mchana ni yenyewe imejileta, ikiingia usiku ni yenyewe imejileta, yani mambo yanakwenda tilqaia. Haya ni makosa ambayo kwamba baadhi ya watu wako na fikra kama hii. Allah subhanahu wa ta'ala anao uwezo wa kuiteremsha mvua, na inapokuwa ni yenye kuteremka, basi tutatakiwa tufikirie na tujue ya kwamba imeteremka kwa kudra za Allah subhanahu wa ta'ala na ukubwa wake subhanahu wa ta'ala, na yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kuteremsha mvua. Wa anna min al-khata'i al-azim, na katika makosa makubwa, an yunsabu inzali al-matar ila ghairihi, kunasibishwa huku kuteremka mvua kwa mwingine. Bimaana kuna wengine anasema hii mvua imeteremshwa na kitu fulani, au hii mvua inanyesha kwa sababu cha kitu fulani. Yani hainasibishi hii mvua imeteremshwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bali ananasibisha na kitu chengine. Hili ni kosa kama wanavyosema wanazuoni. Wa min al-khata, na katika makosa, an yunsabu inzalu al-matar, ni kuinasibisha huku kuteremka kwa mvua ila ghairihi, ni ila ghairihi, kwa mwingine. Wa hadha min khasa'is rububiyatihi, na huku kuteremka mvua ni katika makhsus kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni makhsus kwa uungu subhanahu wa ta'ala. Ndio pale Allah subhanahu wa ta'ala katika kutuonyesha ya kwamba huwa al-qadir, huwa al-aziz, ya Allah subhanahu wa ta'ala yafalu ma yasha. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Al-Waqi'a aya 68 mpaka 70, asema:
أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون؟ لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون.
Allah subhanahu wa ta'ala asema, afara'aytumul ma, je, hamuyaoni haya maji, alladhi tashrabun, ambayo kwamba munayoyanywa, haya maji ambayo kwamba munatia kwenye machupa, munatia kwenye vikombe, munakuwa ni wenye kunywa. Afara'aytumul ma, je, hamuyaoni haya maji, alladhi tashrabun, ayo mnayokunywa nyinyi. A antum anzaltumuhu min almuzni, nyinyi ndiyo muliyateremsha kutoka mbinguni. Am nahnu almunzilun, au sisi ndiyo tumeyateremsha maji kama haya? Basi Allah akasema, lau nashau ja'alnahu ujajan, lau sisi tungelitaka hii mvua ambayo kwamba inayoteremka, lau tungelitaka, la ja'alnahu ujajan, tungeliyafanya ni maji ya chumvi. Leo hii unapokunywa maji ya chumvi unasikia hali gani? Bila shaka huwezi kuyanywa maji kama yale ya chumvi, na hata ukinywa pia hautoi kiu. Sasa ndio Allah subhanahu wa ta'ala atuambia, lau angeliweza, lau angelitaka, lau nashau, lau tungelitaka, ja'alnahu ujajan, hii mvua ambayo kwamba inayoteremka tungeyafanya ni maji ya chumvi. Subhanallah. Lakini kwa huruma za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwapenda waja wake, ndiyo maana hakututeremshia mvua kama hii ya chumvi, nituteremshia maji ambayo kwamba ni masafi, maji ambayo kwamba yako tahir, unaweza kunywa, unaweza kupikia, unaweza kufanyia kitu chochote. Falaula tashkurun, basi hamshukuru baada ya kwamba tushawateremshia mvua ambayo kwamba inawauhisha katika ulimwengu kama huu. Wanyama wanaishi kwa ajili ya maji, mimea, miti yanaishi kwa ajili ya maji, hata sisi binadamu tunaishi kwa ajili ya maji. Hamshukuru? Hii ndiyo zingatio la kwanza ambalo kwamba tunatakiwa tuzingatie pindi mvua inaponyesha. Mvua ikinyesha, kaa kando, angalia ni jinsi gani ile mvua inavyoteremka, kisha tasawar namna Allah subhanahu wa ta'ala anavyoiteremsha ile mvua. Ameiteremsha kwa kudra yake, ameiteremsha kwa utukufu wake. Hakuna anayeweza kuiteremsha mvua kama hii isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiangalia zingatio la pili kabla kuitaja mambo ambayo kwamba tunatakiwa tuyafanye pindi mvua inapokuwa ni yenye kunyesha. Jambo lingine, tafakar, fikiria mvua inaponyesha, kaa ufikirie, uzingatie biihyai llahi lilardi ba'da nuzuli lghaith. Allah subhanahu wa ta'ala, kaa ufikirie kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa ni mwenye kuihuisha hii ardhi ambayo kwamba twaikanyaga kwa mavuno. Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa ni mwenye kuihuisha hii ardhi baada nuzuli lghaith, baada ya kuteremka mvua. Bimaana mvua ikishateremka, hii ardhi ambayo kwamba twaikanyagia, Allah subhanahu wa ta'ala anaijalia ni yenye kufanya nini? Kuihuisha, ikapata uhai. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratu Nahl aya ya 65, asema wallahu anzala minas samai ma'an fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha inna fi dhalika laayatan liqaumin yasma'un. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kusema kwamba tafakari ya pili au zingatio la pili ni tufikirie ya kwamba kule mvua inapokuwa ni yenye kunyesha, basi Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa ni mwenye kuihuisha hii ardhi ambayo kwamba twaitembelea. Ndio akasema wallahu anzala minas samai ma'an, Allah subhanahu wa ta'ala ameiteremsha kutoka mbinguni maan, maji.
Fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha, akawa ni mwenye kuihuisha hii ardhi baada ya kufa. Sote twafahamu ya kwamba lau mvua itakaa muda mrefu hainyeshi, ile ardhi inakuwa ni yenye kukauka, mimea hayawi ni yenye kumea kwa uzuri, mengine yanakuwa ni yenye kufa, mengine yanakuwa hayaoti kabisa. Alhasil ni kwamba ile ardhi inakuwa ni yenye kukauka. Ndio pale utasikia kwa tangazwa, jamani, siku fulani kutakuwa na swala ya kuomba mvua katika uwanja fulani. Kwa sababu gani? Ardhi imekauka, mvua imekuwa ni yenye kusimama kwa muda mrefu. Ndio Allah akasema, tumeteremsha kutoka mbinguni maji, fa ahya bihi al-ardha, tukayuhisha hii ardhi baada mautiha, baada ya kufa kwake. Pale ile ardhi inapokuwa ni mikavu, pale imekuwa ni mayit, imekufa kabisa. Kiteremka mvua inakuwa ni yenye kufufuka, inapata uhai kwa mara nyingine. Allah akasema, inna fi dhalika la ayatin liqaumin yasma'un. Hii ni ishara, huku kuteremka mvua kisha ardhi ikawa ni yenye kupata uhai, basi ni ishara. Inna fi dhalik la aya, hakika ya jambo kama hilo ni ishara, liqaumin yasma'un, kwa wale ambao kwamba ni wenye kusikia. Je, sisi viumbe tulioko tunaokuwa ni wenye kusikia? Mvua inapokuwa ni yenye kusimama, watu walalamika, ho, kuna mvua, hakuna hivi. Lakini ikishakuja mvua kama ile, ardhi ikishapata uhai, basi watu wanasahau kabisa kwamba aliyofanya jambo kama hili ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo jambo kama hili likifanywa, twatakiwa tuamini ya kwamba yote haya yanaendeshwa na Allah, yote haya ni kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu mpendwa unayenitizama, Allah akuhifadhi. Tumezungumza mengi kuhusiana na jambo kama hili la mvua, tukaona kwamba kuna neema ambayo kwamba inayopatikana katika mvua kama hii. Ma yustahabu fi'luhu idha nazala al-matar, mambo ambayo kwamba yanayopendeza kuyafanya mimi na wewe unanitizama na wengine, mambo ambayo kwamba inapendeza kufanya pindi mvua inapokuwa ni yenye kunyesha. Jambo la kwanza, ndugu mpendwa unanitizama, istihbab qawlu Allahumma sayyiban nafi'a. Jambo la kwanza, mvua inapokuwa yenye kunyesha, basi Muislam mu'min anatakiwa asome dua kama hii kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma sayyiban nafi'a. Hii ni dua ambayo kwamba iliyothibiti kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba mvua inapokuwa ni yenye kunyesha alikuwa akinena maneno kama haya kusema Allahumma sayyiban nafi'a. Katika hadithi ambayo kwamba iliyosimuliwa na mama yetu Aisha radhiyallahu anha asema, inna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, Nana Aisha radhiyallahu anha atusimulia kwamba inna Rasulallahi, hakika ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kana idha raa al-matar, pindi anapokuwa ni mwenye kuona mvua, maana mvua inapoanza kunyesha, qal, husema Allahumma sayyiban nafi'a, anakuwa ni mwenye kusema maneno kama haya. Ndugu yangu mpendwa mtazamaji, sunna kama hii tusiwe ni wenye kuiacha. Pindi mvua inaponyesha, twatakiwa tusome dua kama hii kwa kusema Allahumma sayyiban nafi'a. Na pia kuna dua tofauti tofauti ambazo kwamba zilizothibiti kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama vile kusema Allahumma ja'alha amtara khairihi wa baraka, Hii pia imethibiti kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kusema Allahumma ja'alha amtaran ghaira khaira wa baraka. Na vile vile kuna adhiya nyingine, dua nyingine Muislam atakiwa asome, aseme Allahumma suqya rahmat la suqya adhaba wala bala wala hadam wala gharak. Hii vile vile pia ni dua ambayo kwamba iliyothibiti kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na nyingine Allahumma askina ghaithan mughithan mari'an nafi'an ghaira dharin ajilan ghaira ajil. Hii ni dua pia vile vile imethibiti kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hizi zote ni adhiya ambazo kwamba zimethibiti kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Pindi mvua inapokuwa ni yenye kunyesha, basi Muislamu atakiwa awe ni mwenye kusoma dua kama hii. Na pia tufahamu ya kwamba mvua inapokuwa ni yenye kunyesha ikawa ni kali, mpaka kuna wakati ukasikia radi ya piga bo, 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 bo. Kuna kama kipindi kimoja mida ya usiku mvua ilinyesha saa 8 za usiku, kukapiga radi ambayo kwamba haikuwahi tangu kuzaliwa kwangu, haikuwahi kutokea, sababu ilivyopiga ni tofauti, ikapiga radi la kisawa sawa. Takriban watu wengi walishtuka, waligutuka, isipokuwa wachache. Yani kwa jinsi ilivyopiga radi kama ile, kama mtakuwa ni wenye kukumbuka, hasa sisi wakazi wa Mombasa, manake mimi niko Mombasa na radi kama hii tulikuwa ni wenye kuisikia. Sasa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia alitufundisha ikipiga radi